Mwanamuziki kutoka 255 si mwingine, tunamzungumzia Luludiva, moja kati ya wasanii ambao amepeperusha kwa muda mrefu bendera ya muziki wa Bongo Flava. Kupitia ukurasa wake wa Instagram amefunguka na kueleza masikitiko yake kuhusu tetesi zinazomhusisha kimapenzi na mwanamuziki Whozu ambaye anadaiwa kuwa ni shemeji yake kupitia rafiki yake Wema Sepetu. Luludiva amekanusha vikali madai hayo na kusisitiza kuwa yeye na Whozu ni marafiki tu wa kawaida. Kupitia ujumbe wake, Luludiva amesema kuwa amechoshwa na namna ambavyo wasanii wa kike mara nyingi hupewa taswira ya ugomvi, usaliti na fitina zao zisizokuwa na msingi, hali inayomchafua brand zao bila sababu. Ameeleza kuwa kwa heshima ya mashabiki wake na jamii kwa ujumla, ameamua kuweka wazi ukweli kwa mara ya mwisho. Luludiva amebainisha kuwa Whozu ni rafiki yake wa muda mrefu na walifahamiana kabla hata yeye kuanza mahusiano na rafiki yake huyo, na ameongeza kuwa wakati rafiki zake hao wawili walipoanza mahusiano alifurahi na hakuwahi kuwa upande wa yeyote walipopishana kwa kuwa wote walikuwa ni marafiki zake. Amesema kuwa kutofautiana kwake na aliyekuwa rafiki yake hakuwa na uhusiano wowote ule na Whozu, bali kulisababishwa na mambo mengine binafsi ambayo haoni haja ya kuyaweka mtandaoni au kuyaweka wazi. Kwa mjibu wake, kumhusisha kimapenzi na Whozu ni jitihada za kumchafulia jina mbele ya jamii. Kwa kumalizia, Luludiva amesisitiza kuwa yeye na Whozu hawajawahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na akaeleza kuwa urafiki unaweza ukaisha, lakini haupaswi kuwa chanzo cha uadui, huku kila mmoja akiendelea na maisha yake ya heshima na amani. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho kinazidi kuendelea kati ya Wema Sepetu pamoja na aliyekuwa rafiki yake Luludiva? Tumekuachia uwanja wa komenti hapo chini. Je, kwa nini Luludiva anakataa kuwa yeye na Whozu hapo kwenye mahusiano, au ndo kwa vile Luludiva na Whozu hawaendani? Tumekuachia uwanja wa comment, dondosha maoni yako hapo chini, bila kusahau hapa ni Marechal TV. Make sure umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa zetu kila siku na kwa wakati pia.